Hali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini. Kwa maeneo ya pwani ya kusini, ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na kwa usiku wa leo hali ya ukavu bado inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Na kwa kuanza kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mvua hususan mnamo tarehe 12. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia kiwango cha chini kwa nyuzi joto 16. Na maeneo ya mkoa wa Mwanza tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 17. Kwa maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 17. Na maeneo ya mkoa wa Mbeya kiwango cha chini kinatarajiwa kwa nyuzi joto 6. Na katika maeneo ya mkoa wa Morogoro hususan tarehe 12 tunatarajia hali ya mvua, lakini kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Na kwa kumalizia kwa mkoa wa Arusha tunatarajia kiwango cha chini kwa nyuzi joto 15. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.